Wale watu ikabidi watembee juu ya dari kama hivyo, wapite juu ya ceiling board, watoboe hapa Yesu alipokuwa anahubiri, ili mradi mgonjwa wao afanyeje? Ashuke. Kwa sababu walikuwa na imani gani? Kwamba akifika kwa Yesu mgonjwa wao. Kwa imani yao toka waliotoka nayo nyumbani, na hawakuwa na shaka yoyote, kwa sababu wangekuwa na chembe ndogo ya mashaka wasingefanya jitihada zozote za kutoboa dari ili kumshusha mgonjwa wao kwa Yesu. Kwa hiyo wao walisema hivi, kwa gharama yoyote tutafanya gharama yoyote, jitihada zozote, mgonjwa wetu aonane face to face na nani? Na Yesu. Na ndivyo hata katika maisha yetu ya kawaida. Fanya jitihada za kukutana na nani? Fanya jitihada za kukutana na nani? Tufanye jitihada za kukutana na Yesu, kwa sababu Yesu amesema tumtwike yeye fadhaa zetu, majaribu yetu, mateso yetu, changamoto zetu. Yeye atazimaliza, kwa sababu akili zetu zinapokuwa zimefika mwisho, yeye ndio anaanzia. Yesu alipoiona ile imani ya wale watu, hakusita kwanza kwa kusema kwamba kijana, umesamehewa dhambi zako, lakini mwisho jitwike godoro lako ufanyeje? Uende. Ina maana ulianza wokovu. Yesu hakuanza kwanza kwa kumponya mgonjwa ili ndo amfanyeje? Amuongoze sala ya toba, amfuate. Alianza kwanza kwa kumuongoza sala ya toba, ndipo akamponya. Hii ina maana kwamba huwezi tu upokee uponyaji ndipo uokoke. Tunaanza kwanza kwa kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo uweze kupokea muujiza. Uanze kwanza kwa kutambua uwepo wa nani? Wa Yesu, ndipo muujiza ufuate. Ndio maana Yesu alisema kwamba cha kwanza, kwa imani hii uliyoiweka kwangu, umeniamini ya kwamba ukifika kwangu utapona. Kijana, umesamehewa dhambi zako. Na mwishoni akasemaje? Jitwike godoro lako na uende. Jitwike, na maana tayari alipokea viungo vilikuwa renewed, vikapata nguvu, akanyanyuka kutoka kitandani na akatoka ni mzima. Sasa assume watu waliokuwepo kwenye yale makutano, ina maana kiasi cha imani kiliongezeka kwa sababu ya ile jitihada walioifanya wale watu, inayotokana na nini? Na imani. Kwa hata kama jaribu lako ni zito kiasi gani, umejitahidi kupambana nalo, lakini ukafika mwisho, basi unapaswa kumwachia Yesu yeye amalizie palipobaki. Umejitahidi, mmemsafirisha mgonjwa, mmemtoa Mtwara, mmemfikisha Morogoro, mkakuta Morogoro pamejaa, mkatafuta namna ya hadi mkatoboa dari ili mumfikie Yesu. Yesu ni mwema kwa sababu pia ana consider vitu ambavyo umevifanya kwa ajili yake. Yesu hawezi kukuacha kama umempambania, umemdefend, umedefend his name mbele za watu. Umekuwa ukimkiri Yesu maisha yako tangu ukiwa mdogo, akuaibishe ili sifa na utukufu viende kwa shetani. Yesu sio wa namna hiyo. Kama umekubali uwepo wake na nguvu zake, na yeye pia hawezi kukukataa mbele za watu. Atakukubali na atakujionyesha kwamba ulivyoamua au maamuzi yako yalikuwa sahihi ya kumtii yeye na kumfuata. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo imani yoyote yapasa kuendana na vitendo, jitihada. Na ndio maana tumeona jinsi ambavyo hawa watu walifanya jitihada kubwa na wakafanyaje? Wakafika mahali pale na yule mgonjwa wao akapona. Sasa je, wale waliopata ule muujiza wa Yesu, unafikiri utawaambia jambo gani? Uwaambie Yesu ni mbaya? Utamwambia, utautangazaje ubaya wa mtu ambaye amekusaidia kukutoa kwenye shida zako? Na hii ndiyo changamoto tunayokuwa nayo sana sisi binadamu.
Yule anayekusaidia kukutoa kwenye moto ndiye unayemtangaza vibaya badala ya kumtangaza vyema. Unasahau wema aliyokufanyia. Hapana, haupaswi kusahau wema wowote utakaotendewa na mtu. Kamwe usisahau siku ya mambo madogo. Kama mtu alikutendea wema katika jambo fulani, mseme kwa wema wake aliyokutendea. Usiende kusema ubaya ambao wewe huujui. Wewe umesikia tu mtu yule ni mbaya, ana lele. Wewe unashika yale, unasahau lile jambo ambalo mtu yule alikutendea. Waswahili wanasema ukiona kuna ubaya ujue wema ulifanyaje. Na ndivyo hata Yesu. Yesu alianza kwa kutenda mambo mema na mazuri katika huduma yake ya miaka mingapi? Mitatu. Lakini baadaye yule mtu wakamuona ni mbaya, wakamchagua jambazi, wakamwacha Yesu. Hii isikuvunje moyo, kwa sababu hata Yesu alipitia. Unaweza ukajitoa kufanya mambo mema kwa watu, unaweza ukajitoa moyo wako kwa ajili yao, lakini baadaye wakakusema vibaya. Wewe mwangalie Yesu. Yesu mwisho wa siku walimweka msalabani. Mtu ambaye alifufua, aliponya, aliwasaidia, alifanya miujiza, aliwalisha watu 5,000 kwa samaki na mikate. Lakini yote walisahau na kumuona mtu yule nani ni mbaya. Lakini mwisho alikiri yule askari kwamba hakika mtu huyu alikuwa mwema. Kwa hiyo ina maana kwamba hata watu wengine wasipouona wema wako sasa hivi, jitihada zako nzuri, moyo wako jinsi ulivyo katika kusaidia watu, ipo siku kuna kizazi kitasema, kitakumbuka ule wema ambao uliutenda. Wema ni akiba kama ulivyo ubaya. Ubaya pia ni akiba. Ndio maana yatupasa kujikita zaidi katika kutenda yaliyo mema. Lakini pia bila kusahau kwamba imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Lakini pia jaribu lako hata liwe zito kiasi gani, likifika kwa Yesu, likifika kwa nani? Jambo hilo ni dogo. Hakuna jambo gumu lolote la kumshinda. Haya mambo yakae mioyoni mwenu. Dunia inaweza ikakuhukumu, watu wanaweza kukukimbia, lakini Yesu hawezi kukukimbia. Kila siku naongea hiki kitu kiendelee kujaa katika mioyo yetu kwamba kunao watu ambao wanaweza kutuacha na kutukimbia, lakini sio Yesu. Yesu ukimwandamia vizuri, ukimwandama vizuri, hawezi kukuacha. Mungu atakufanyia njia pasipokuwa na njia, kwa sababu akili zako zinapofika mwisho, yeye ndo anaanzia. Bwana apewe sifa. Basi mara baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe mama atasema katika hili amejifunza nini, na kama kuna yeyote atatamani kuongea basi karibu sana. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunashukuru kwa somo zuri. Mimi nimejifunza kitu kimoja pia kwenye somo la leo ambalo mchungaji ametushirikisha. Ni kwamba pia inatupasa tuambatane na watu ambao pia wana imani moja na sisi au wanaoweza kufanyika msaada. Kwa mfano, huyu mgonjwa yeye mwenyewe alikuwa hawezi, lakini wale ndugu jamaa wake wa karibu ndio waliomsaidia. Kwa hiyo wao walimbeba kwa imani waliokuwa nayo, wakamsaidia. Nina uhakika alitoka pale akaenda kuwashukuru sana, kwa sababu hata inawezekana alikuwa na uwezo wa kusema labda nipelekeni kwa Yesu, au ukute alikuwa hawezi kabisa kusema, lakini wale alioambatana nao walikuwa waliamini na wakasema tukimfikisha huyu mtu anapona. Kwa hiyo nina uhakika alivyorudi alienda kuwashukuru sana wale watu, kwa sababu samahani, wao ndio walomsaidia kufika pale. Kwa hiyo pia tujifunze kuambatana na watu wenye imani sawa na sisi, au watu wema. Tuzungukwe na watu wema. Imagine huyu.